Na mkakati maalum wa sera ya viwanda ambao utaweza kusaidia sera hiyo kutekelezeka kwa urahisi pamoja na kulinda viwanda vilivyopo na vitakavyoanzishwa. Taarifa zaidi na Ivan Mapunda.
Ushauri huo umetolewa na wabunge wakati wakichangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji uliowasilishwa jana na waziri wa wizara hiyo Charles Mwijage. Tangu kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, imekuwa na dhamira ya kuwezesha taifa kuwa na uchumi wa kati unaotegemea viwanda. Dhamira hiyo inayojumuisha uanzishwaji wa viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Pamoja na jitihada hizo, wabunge wakati wakichangia mjadala wa makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, wanasema kuwa dhamira ya serikali itafanikiwa endapo serikali itakuwa na mpango mkakati wa kusimamia sera hiyo.
Hiyo effort zako unazozifanya kwenye viwanda, tengeneza timu maalum ya kufanya mapping, industrial mapping. Hiyo industrial mapping itanguliwe na research. Uwe na kitengo maalum kifanye tafiti, eneo gani yanastawi mazao gani, eneo gani tukiweka kiwanda cha aina gani kitakwenda vizuri, tukifanya hivi mambo yetu yatakwenda vizuri. Bila kufanya research sasa na kujua ajenda ya viwanda si ajenda ya hiari.
Leo tunazungumzia textile industry. Je, tuna raw material ya kutosha kulisha viwanda vyetu tulivyo navyo? Je, tumeweka mpango gani wa kuinvest katika uzalishaji wa raw material? Mwenyekiti, hapa tunazungumzia mafuta. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, kwa mwaka tunatumia dola milioni 240 kuimport mafuta ya kula katika nchi yetu. Lakini tunahitaji shilingi ngapi kuondoa hili tatizo? Mpango ulioko kwenye African Development Bank wa African Edible Oil, ili sisi tuondokane na importation ya mafuta ya kula katika nchi, we only need 45 million US dollar.
Tunaenda kujenga viwanda na viwanda tayari vipo vya ndani, tunavilindaje? Maana kuanzisha kiwanda ni jambo moja, lakini kulifanya viwanda hivi viwe endelevu na vizidi kukua, lazima tuweke ajenda muhimu. Je, Mheshimiwa Waziri, naomba ukiwa unakuja kujibu hoja utuambie una mipango mikakati gani ya kulinda hivi viwanda ambavyo tunavianzisha.
Aidha, wabunge wameshauri kuwezesha kwanza upatikanaji wa nishati ya kutosha pamoja na miundombinu ya usafirishaji wa malighafi.
Kwa hiyo idea kusema tu viwanda viwanda, tunaona kama hii ni kuwadanganya Watanzania serikali hii, kwa sababu huwezi kwenda kwenye viwanda huna mipango sahihi ambayo tukiitizama tunaona kweli tunaelekea kwenye viwanda. Unless utuambie tuende kwenye viwanda vya cherehani, cherehani havihitaji maji, vingine hata havihitaji umeme, tutakuelewa. Lakini planti tunazozitaka sisi ziende sambamba na miundombinu ya kuwezesha viwanda hivi viendelee kutoa ajira kwa Watanzania.
Mafanikio ya sera ya viwanda itasaidia kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja kutokana na fursa nyingi za ajira kupatikana pamoja na soko la mazao yanayozalishwa nchini. Nikiripoti mimi ni Ivan.